Kikosi cha Mbeya City ukicheki ukitoka kwenye ile dabi yao, mabadiliko hayaonekani sana, na Fikirini Bakari anaendelea kusugua bench. Yusuf Kagoma kasogezwa mbele kawa kiungo mshambuliaji, na kiungo mshambuliaji Kenny Ali kasogezwa mbele kawa mshambuliaji wa kati.
Mshambuliaji,
Kila mmoja amesogea mbele kwa mwenzake, na Mwashuya anaendelea kubaki kama mshambuliaji ambaye anatokea pembeni. Muda na mkabumbu ndo limeanza uwanja Sokoine hapa jijini Mbeya, kuona nani ambaye atapata alama tatu muhimu. Ni Mbeya City wanacheza na Singida United kutoka kule mkoani Singida, kila mmoja akitafuta alama tatu muhimu. Ni pasi kwa Kabombe, niko na Shaban Nasoro hapa, ambapo kwa dakika zote 90 tutakuwa tukikujuza yale ambayo yanakuwa yanaendelea. Anaijaza ndani huku Angaya, naondosha Rajab Zahir pembeni kule kumtafuta Geoffrey Bahati Mwashuya. Nizar kaingia ndani, Mwashuya anamimina ndani kule na kauzuri Chaima anaupangua, inakuwa pona pona yao Mbeya City. Ingiza ndani huko Kenny Ali, penyeza tena kwa Mwashuya kwa mara nyingine, anaingia nao ndani, Mwashuya anaweka ndani kule, apita nyuma kidogo tu ile Nizar Khalfan.
Kwa goal.
Inaonekana amepata maumivu Owen Chaima kutokana na save ile aliyoifanya, anaenda akakumbana na Nizar Khalfan katika papatu papatu ile, inaonekana mkono wake kidogo umepata maumivu kwa kiwango fulani.
Ya shughuli ya Geoffrey Mwashuya, moja kati ya wachezaji ambao wana kasi.
Samatta, Iddy Selemani, Mohamed Samatta anajitangulizia ndani. Mwamuzi anasema hiyo sasa ndiyo foul.
Samatta kati anatafuta njia kwenda kumsalimia Ali Mustafa Barthez. Alichokifanya Jonathan Daka ni ulinzi madhubuti.
Free kick ile. Samatta anapiga moja kwa moja lakini wanatoa nje mpira ule. Ingiza ndani Mohamed Samatta. Inapigwa kona nyingine tena. Samatta anaweka ndani kule. Wakati huu ametoa wao wenyewe, ikitolewa na Iddy Selemani. Banajilaumu imekuwaje akaikosa ile, na mpira umefika vizuri tu kichwani kwake.
Kona nzuri ya Mohamed Samatta. Iddy Selemani kwa wakati sahihi, lakini hakufungua macho wakati anapiga kile kichwa, akuta anapiga kichwa kimekwenda nje. Light kama angetulia alikuwa na uwezo wa kuscore.
Ibrahim Ndunguli anaipiga ndefu kule kwa Iddy Selemani. Idi anaijaza hivyo hivyo alivyoipata nafasi ile kwa Mbeya City, la haula, anakosa nafasi ile. Upate nini tena? Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Victor Angaya kuwatanguliza Mbeya City.
Kazi nzuri ya Iddy Selemani. Victor Angaya wakati anapiga kile kichwa hakuinua macho na tayari mlinda mlango Ali Mustafa Barthez alikuwa na mbugudhi. Alichokifanya Victor Angaya ni kwenda nao vile vile. Light kama angetulia, Barthez amekuja angeweza kupiga free header ambayo huenda angewatanguliza Mbeya City.
Kocha msaidizi kionekana hapo Freddy Felix Kataraia, majeshi Baba Isaya Minziro. Popadiki ana kadi, ana adhabu.
Ana adhabu, kwa hiyo nafasi ambayo anaichukua Fred Felix Minziro.
Na Nizar Fan tengenezea kule Geoffrey Mwashuya kwenye 18, Mwashuya anaingiza ndani kule. Ameichelewa ile kijana Frank Mkumbo yule. Moja ya nafasi kama ameamua kulipa ile nafasi ambayo amepoteza Mbeya City, na wenyewe wamekuja kupoteza huko.
Geoffrey Mwashuya moja kati ya wachezaji ambao ana uwezo, ana spidi na ana uwezo wa kukokota mipira vizuri. Alitengenezewa na Nizar Fan, lakini Frank Mkumbo alipishana na ule mpira ambao ulikuwa umekuja kwa kasi zaidi.
Iddy Selemani, Mohamed Samatta, dakika 12, Mbeya City 0 Singida United 0. Victor Ngaya. Victor jaza ndani kule na gonga kichwa kile kinakwenda nje. Alijaribu kujitwisha yeye mwenyewe Moses Dominic, lakini shida kuona lango lile.
Nafasi ambazo wanazipata Mbeya City wanapaswa kuzitumia. Unapopata nafasi ya dimu unapaswa uzitumie, kwa sababu ukiangalia nafasi tatu sasa wanaipata ya tatu, wanashindwa kuitumia. Wanapaswa kuwa makini na wanapaswa kuwa watulivu pindi wanapofika katika zoni ya Singida United.
Cheza pembeni sasa kule Moses Dominic. Rusha chini kwa Kunambi.
Kibendera kimetikiswa na mpira uelekezwe Singida United. Swanzurimo akitaka kupiga cross hiyo kwa mkono wake,
Alibugudhiwa Kenny Kunambi akitafuta njia. Geoffrey Mwashuya alifanya ulinzi madhubuti.
akipanda yeye na Ndunguli kwenye kikosi cha wakubwa. Jaza ndani huku Idi Selemani, cheza uzuri golikipa ameongezea mwendo Ali Mustafa Mtinge. Idi Selemani anaingiza tena ndani kule, nyepesi tu ile kwa Ali Mustafa Mtinge. Juhudi kubwa.
Nafasi ambazo anazipata Mbeya City wanapaswa kuzitumia kwa umakini. Ali Mustafa Batez kwa wakati sahihi, timing ya ule mpira alikwenda kucheza mpira wa adhabu uliopigwa na Kenny Kunambi.
Dominic Moses, Kenny Kunambi, pigwa ndefu ndani huku kwa Hangaya. Victor anaiweka kule kumtafuta Idi Selemani. Tatizo la Idi ni kujitengeneza.
Kukosekana kwa Idi Suleiman kana mambo mengi. Ukiangalia
Alitanguliziwa ile.
alitanguliziwa, lakini ni ulinzi madhubuti. Ulinzi madhubuti wa Salum Kipaga. Kwa ukiangalia
Majaza ndani kwa Idi, anagonga kichwa. Samatta anagonga mwamba, anarejea uwanjani. Anaondosha Mohamed Abdallah Rashidi. Anaondosha tena Rajab. Shughuli ilikuwa inataka kubadilika huku ghafla. Owen Chaima imekuwa heri kwake. Mara ya pili hii anafanya vitu fulani hivi. Mpira umekuwa na kasi kidogo. Moses pembeni kule Kunambi. Mwongezewa tena kasi kule kwa Hangaya Victor. Hangaya wamesimama wote wawili. Ingiza tena. Jaza ndani huku Kunambi. Gonga kichwa kile, namna gani, nafasi nyingine tena.
utulivu unakosekana kama nilivyozungumza hapo awali. Mbeya City wanashikwa na kigugumizi wanapofika katika lango la Singida. Nafasi nyingi wanazitengeneza lakini umakini unakosekana. Mpira mrefu wa Ibrahim Ndunguli, Idi Suleiman anaseti, Mohamed Samatta anapiga shuti ambalo limegonga nguzo ya juu. Hii ni Kenny Kunambi anamtengenezea Victor Angaya, anaruka kichwa pasipo kufumbua macho. Ile anaruka kichwa amesinzia. Pasco, ukiangalia Victor Angaya alivyoruka kichwa kama kasinzia.
Kule watu unatoka toka sana. Sasa naye zamu yake.
Kana kuwa na bahati labda.
Mwashuya anajitangulizia tena nyingine. Anaingia kwenye box Geoffrey Mwashuya anaweka chini chini huku. Nizar Fan anaiacha chini kwa Kenny, anawekwa chini. Mwamuzi anasema mpira uelekee Singida na anajisachi. Kadi ya njano ikienda kwa Kenny Ali. Amedanganya kwa tafsiri ya mwamuzi.
Amemuadaa mwamuzi wakati yupo kwenye kisanduku. Walipiga 1-2 yeye na Nizal Fan wakati anakwenda kucheza ule mpira Kenny Kunambi. Hii shughuli ya mpira kwenye visanduku mle wanapaswa kuwa makini sana, ambazo wamezipoteza wakiwa nafikiria Nizal Fan. Kiangalia nafasi ambayo walikuwa wakitaka mkwaju wa penalty,
Kwamba ile,
alimfinya
lakini mguu wake ulifika kwenye mguu wa Kenny Kunambi, alimgusa Kenny Ali kwenye mguu.
Kenny Kunambi kwenye mguu wake.
Sasa Kenny Ali akakumbana tu na kadi kama asante yake. Inawezekana mwamuzi ya kuona sawa sawa.
Mustafa alikuwa kwenye timing.
Geoffrey Bahati Mwashuya, mpira umekuwa na kasi zaidi. Menziro akaendelea kutoa maelekezo na inakuwa hivyo. Cheza Mohamed Abdallah Rashidi kwa Mwashuya. Kenny Ali cheza wantu na Mwashuya kwa kasi yake, yeye atauwai, ndio anaweka ndani kwa Mwashuya, lakini anakaa uzuri Alilundenga anatoa nje. Singida United. Mwashuya anajaza ndani huko, anakamata uzuri tu goalkeeper Owen Chaima. Haikuwa na dhoruba kubwa kwake. Dakika 45 zikimalizika namna hiyo, si wenyeji Mbeya City wala Singida United waliweza kupata goli kwa dakika zote 45.
Ibrahim Ndunguli, Ali Lundenga.
Naam, ni mwenzangu Shaban Nasoro, mimi Pascal Kabombe. Ni mapumziko, Mbeya City 0 Singida United 0. Walikuwa na mapumziko bila ya kufungana na sasa wanarejea kwenye kipindi hiki cha pili kuona watafanya nini, watapata nini kwa dakika hizi ambazo zimesalia. Mbeya City Dhidi ya Singida United uwanjani Sokoine jijini Mbeya. Nami ni Pasco Kabombe, niko na mwenzangu hapa Shaban Nassor, ambao tutakuwa tukikujuza kwa dakika 45 zilizosalia mchezo wa leo, kuona nani ambaye anaweza kaibuka mbabe kwa mwingine. Bakar Shabani ameingia kuchukua nafasi ya Ibrahim Ndunguri.
Yaani mabadiliko ya lazima ambayo alimpaswa mwalimu ayafanye kutokana na kuumia kwa Ibrahim Ndunguli.
Haya, Kunambi katelezesha mtu, jaza ndani kule, Kunambi na gongo kichwa na mabana, nafasi ile kwa Iddy Selemani, anaiweka kwenye nyavu. Iddy Selemani, Idi Nado anamalizia mpira ule uzuri kabisa na uweka kwenye nyavu na kuwatanguliza Mbeya City wakiwa nyumbani, wanang'ara kwenye zambarau na nyeupe.
Kazi nzuri ya Kenny Kunambi, alimpunguza Geoffrey Mwashuya, anapiga cross ya mguu wa kushoto. Iddy Suleiman anamalizia kwa kichwa. Kulikuwa na wachezaji wawili tayari, Victor Angaya, Iddy Suleiman ambaye alikuwa katika eneo sahihi. Kenny Kunambi atengeneza nafasi ambayo assist ya Mohamed Samatta anayemalizia wavuni na kuwatanguliza Mbeya City. Bao la mipango, bao la kiufundi, bao la utulivu hali ya juu kwa upande wa Mbeya City ambao wanahitaji matokeo, lakini pia Singida na wakihitaji matokeo. Alitafuta kwa muda mrefu, hatimaye dakika 55 anaweza kuzitanguliza nyavu za Singida. Iddy Suleiman, Idi Nado
Samatta, Kenneth Kunambi anamfinyia mtu, kuna utelezi hapo, ukipigwa chenga moja, piga tiktaka ile Angaya.
alitaka kujitwisha ile bicycle kick Victor Angaya almanusura, lakini mpira haukujaa vizuri. Kenny Kunambi amekuwa akihusika zaidi, alimpunguza Mohamed Abdalla Rashid kwa akihusika zaidi katika kutengeneza mipango ya Mbeya City. Kenny Kunambi kupitia upande wa kulia
Kulikuwa na matope, ukipigwa chenga za vile basi unaserereka kama kwenye PlayStation hivi. Kwenda kurusha Kenny Kunambi. Mwashuya. Mwamuzi anahesabu hapo ni faul imetendeka na anakadi kijana ajichunge,
anapaswa kuwa makini Kenny Kunambi.
lakini kwa marejeo ya picha uwanja una utelezi kutokana na mvua ambayo imenyesha. Niza anaijaza ndani kule, ndosha Lundenga kurusha Mwashuya, umeongezewa mwendo kule ndani, ondosha Mbeya City. Samatta anaongezea mwendo, Kenny Ali betua ndani kule, anaachia goalkeeper Owen Chaima. Kunambi yuko chini, kijana Moses Dominic. Samatta na Moses Dominic yuko chini. Matabibu tayari wamekisha kuingia. Alituliza wakati anaondoka kakanyago ile.
Mohamed Rashid alionekana kumkanyaga. Mohamed Abdalla Rashid alionekana kumkanyaga. Hao ni mashabiki wachache wale wenye
Kenny Kauzuri Samatta tangulizia Kunambi huku anakwenda kupewa kadi ya njano Geoffrey Mwashuya ambaye alienda kulalamika kule kwa Changwalu. Kocha wake naye anauliza nini?
alikwenda na zote. Geoffrey Mwashuya alionekana kutumia na mabavu kwa pande zote mbili. Kenny Kunambi ndiye alionekana kutanguliza mguu wakati Geoffrey Mwashuya akiwa anakimbizana. John Mchio na Serafin Mwisho wakati wanakwenda kumtibia tibia wachezaji Singida walionekana kwamba waliamaki.
Sanzurimo naye kasimama. Iddy Selemani ndo anapiga free kick, anamwambia subiri, watu wameshadondoshana kule kabla hata mpira wenyewe hujatokea. Kipaga analalamikiana na mwamuzi Liston. Liston naye ameamua kukasirika. Liston anaonyesha na yeye kwamba yeye ndo mwamuzi wakati.
Anawaonya, anawaambia msirejee tena hilo jambo. Haya, Iddy Selemani anatumbukiza ndani kule, tosha Kennedy Juma, Nizar Mwashuya ni Mohamed Abdallah
La kucheza ule mpira wa adhabu.
Hangaya. Kitendo cha kunyanyua mguu wake juu, kiatu kikaonekana kinawagharimu. Frankie Kobela, Iddy Selemani, Idi anaidumbukiza huko lakini inazuiwa. Betua ndani kwa Iddy Selemani. Hangaya amechezewa ndivyo sivyo Kenneth Juma, wakati Hangaya naye ameenda chini,
Aliingia na zote Moses Dominic.
aliondoa stand ile.
Tukio wachezaji wa Singida wanaonekana kumbugudhi Daktari Serafini Mushi na John Mchiwa.
Lakini kikawaida wana Msalaba Mwekundu watakuwa wabebe wao.
Watakiwa bebe, watakiwa bebe wao. Sasa
Hata mwamuzi pia anamuonya Hangaya kwamba ukiendeleza endeleza hivi nitakupa kadi. Mabadiliko kwa Mbeya City kwenda kwenye bench sasa, ile 20 na ngapi? 27 ndio Victor Hangaya anatoka, alafu anasema mimi naumwa mguu. Anajua zimesalia sekunde tu kabumbu limalizike. Asad Juma amewekewa kigingile, mwamuzi ameiona, anaambia wote waende, apige yeye kijana aloingia Matthew Roberts. Wameuacha wote, kitambaa kaachiwa yeye kijana Kagoma, anaijaza ndani kule Kagoma. Obina, bendera iko juu ya Emmanuel Mbwilo. Sasa hapo na kipa mpaka anyanyuke tena.
shughuli inakuwa nzito.
Emmanuel Mbwilo aliona offside ile na Chaima akaumia.
Shughuli inaonekana kuwa nzito kwa Singida. Mipango imekuwa mingi lakini bado kupachika bao imekuwa ni shughuli kwao. Na safu ya ulinzi ya Mbeya City imeonekana kucheza kwa tahadhari na wakijilinda zaidi na bao moja ambalo wanaongoza tayari. Kwenda kucheza na zote zile.
Muda wenyewe umekwisha. Chaima, naam, dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Mbeya City na Singida United malizika. Mwenzangu hapa alikuwa ni Shaban Nasoro, mimi Pasco Kabombe. Mbeya City goli 1 na Singida United 0.
Naam, mpira umemalizika katika uwanja wa Sokoine na kama ambavyo umeweza kushuhudia, Mbeya City wameweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kupata ushindi katika mchezo huu. Leo hii basi ninao wachezaji wawili. Mmoja ni kiungo wa timu ya Mbeya City Mohamed Samatta ambaye ameweza kuwa nyota kwa kucheza soka la kuvutia na kuunganisha vyema timu yake akipambana na viungo wengi wa timu ya Singida United. Mohamed, kwanza hongera kwa mchezo.
Nashukuru sana, asante.
Leo watoto wa mtaani wanasema umekiwasha, umekiwasha hasa. Ni nini ambacho kimekufanya kucheza kwa uwezo mkubwa na kuweza kukabiliana na lundo la viungo wa timu ya Singida United na kusababisha timu yako ipate ushindi?
Kwanza ni washukuru hata teammate wangu kwa sababu walinipa support, walinipa kila nilichokuwa nakihitaji uwanjani, waliweza kuniacha free muda mwingine. Vile vile nafikiri ni kwa sababu ya eneo ambalo tulilopo sio zuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kupata ushindi kwa siku ya leo. Ni hilo.
Na mashabiki wenu wameonekana kupoteza ile hamasa waliokuwa nayo kutokana na matokeo mabovu ambayo walikuwa nayo katika ligi. Baada ya ushindi huu, nini unachowaambia mashabiki wenu na nini ambacho mnakiangalia katika mchezo unaofuata?
Mimi nafikiri lengo letu bado liko pale pale kwa sababu tulikuwa tumepanga kumaliza kwenye nafasi za juu, wakiwepo wao, wasipokuwepo wao. Kwa hiyo watakavyoamua, wakiamua kuja waje, wasipoamua poa, sisi tutapiga tu mpira.
Naam, nini mnachokiangalia sasa katika mechi ijayo?
Tunaangalia kufanya kama kile ambacho tumekifanya leo kwa ajili ya kupata pointi 3, ni hilo tu.
Hongera sana.
Asante.
Na Mohamed Samatta yeye akizungumza kile ambacho kocha alikizungumza mapema sana kuhusiana na mashabiki kutokuwepo, na yeye anasema wakiwapo wasipokuwapo wao wataendelea kufanya vyema. Na pia ninaye nahodha wa timu ya Singida United Nizar Alfan ambaye tuko naye hapa sasa. Nizar, leo hii mmeingia uwanjani katika uwanja wa ugenini na mmepoteza mchezo huu. Nini ambacho nadhani kimesababisha nyinyi kupoteza mchezo?
Nadhani ni hali ya mchezo, lakini kwa jinsi mfumo unavyoenda sasa hivi unaonekana ni kila mtu anashinda nyumbani kwake, yani kwa jinsi mpira unavyochezeshwa na marefa. Ukiangalia hata sehemu nyingi wanalalamikia, kwa hiyo hata sisi kiwa kidogo kwenye contact kidogo, kwa sababu hata ukiangalia Ulaya wenzetu contact ipo sehemu yoyote, lakini wao walikuwa wanapata advantage kubwa sana kiasi kwamba hata sometimes offside zingine zinakuwa sio za kweli kabisa. Inatokea offside kutokana na nini? Wachezaji sio wana speed wengi, kwa sababu kuna mmoja Mwashiuya alikuwa sababu ya speed yake ndio maana akaonekana offside. Kwa hiyo marefa nao wajitahidi kuchezesha mpira, lakini kwa mfumo unavyoenda hivi sasa hivi, yani kila mtu anashinda nyumbani kwake. Yeah.
Mmebadilisha kocha na tunaona kabisa Fred Felix Minziro akichukua kijiti cha kuifundisha timu. Mazoezi, maandalizi yake yaliendana na taswira ya mchezo ambao mlikuja kucheza leo hii.
Nadhani yeye timu kaichukua jana ndio tumefanya naye mazoezi kwa muda mrefu, alikuwa hayupo na sisi, kwa hiyo amepata kuona wachezaji jana tu, leo amekuja hapa, na nadhani atapata muda kesho tunaondoka Ijumaa na Jumamosi au Jumapili tunacheza mechi ya Prison, kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mechi ya Prison. Nadhani naye ameona mapungufu hapa, kwa hiyo ataenda kufanyia marekebisho na tuweze kushinda mechi ya nyumbani, maana sasa hivi mtu lazima ushinde nyumbani kwako, ndio mfumo unavyoenda sasa hivi.
Na ni kocha ambaye mlikuwa naye kabla na amerejea, lakini unavyomwangalia na tofauti na kocha ambaye alikuwepo, mkionekana kupoteza mwelekeo kidogo, fitness pamoja na concentration katika timu yenu, unadhani kwamba mtaweza kufikia malengo ya kile mlichokitaka?
Nadhani malengo atafikia, hakuna sehemu ya Minziro kwa masuala ya fitness. Na jana nimekuja jana ameona, kwa hiyo siku mbili zilizopata atakazopata ataongezea kitu fulani, na tukipata hata wiki moja mbele yani nadhani atakaa vizuri kwa sababu kila mtu anamjua Minziro kwa masuala ya fitness yuko vizuri. Kwa hiyo nadhani tutakaa vizuri, hatuna matatizo.
Asante sana Niza na poleni kwa mchezo.
Asante.
Naam, nahodha wa Singida United Nizar Alfan ambaye kama umeweza kumsikiliza vizuri anatupa uthibitisho kabisa kwamba Fred Felix Minziro Baba Isaya ndio sasa ameshika kijiti cha ukocha wa timu ya Singida United. Nikurudishe kwako Pasco Evarist Kabombe kabla haujarudi studio kuhitimisha matangazo.